Imeshatimiza azma yake ya kupeleka umeme katika vijiji vyote vya Kondoa. Mimi naizungumzia Kondoa, kwa hiyo lazima nishukuru serikali kuhakikisha kwamba sasa hivi sisi Kondoa hatuzungumzii tena biashara kupeleka umeme kwenye vijiji. Sawa. Sasa hivi akili yetu iko kwenye kwenda kwenye vitongoji.
Ndio.
Tuna vitongoji hivyo 381, lakini mpaka sasa hivi ninavyoongea na nyie tumeshafikisha umeme kwenye vitongoji 218, tumebakiza kama 163. Lakini katika 163 kuna vitongoji 15 tayari viko kwenye mchakato, yaani kuna shughuli inaendelea katika hivyo vitongoji. Umeelewa?
Ndio.
Sasa nikija kwenye hiyo sasa nimezungumzia kwa ujumla kwenye halmashauri ya wilaya ya halmashauri ya wilaya ya Kondoa. Nikija mjini mitaa 36, sawa?
Ndio.
Lakini tulibakiza mitaa 6, lakini sasa hivi imebaki mitatu. Sawa?
Ndio.
Mitaa mingine yote imeshafikiwa na huduma ya umeme. Kwa sasa kata ya Suruke ina yenyewe mitaa yake yote mitatu, Ausia, Mulua, Turufu. Nyie ni mashahidi kwa sababu mmepita pita sana huko, lazima mmekuta sasa hivi umeme unawaka kule.
Mm.
Na inawezekana kweli hatujakidhi kiu ya kila mwanamulua au kila mwanausia. Naona kwa sababu lazima chochote kila lazima kiwe na mwanzo. Na swala la maendeleo ya kiumeme ni swala endelevu. Yaani ukikuta eneo au kijiji au mtaa kwamba sasa umeshiba umeme, kwamba hauhitaji tena umeme, yaani kwa mimi tafsiri naweza nikasema mji huo unakufa. Unaelewa?
Naam.
Hauna tena namna ya kuchanua, namna ya kukua. Sisi tunataka tupeleke umeme, alafu watu waone fursa za umeme, alafu waanze kufungua viwanda vidogo vidogo. Sasa kishafungua kiwanda kidogo kidogo, tayari uhitaji umeme unaongezeka, si ndio?
Kabisa.
Kama kuna wananchi au kuna watoto ambao wako nje ya Kondoa walikuwa wanasita kujenga katika maeneo ya vijijini huko kwao, sasa hivi wakisikia umeme umefika wanapata uchu wa kuja kujenga. Wanasema sasa kule na kwenyewe tutaenda kuishi maisha kama ya mjini. Kwa hiyo utakuta nyumba zinaendelea kuota.
Kabisa.
Umeelewa? Kwa hiyo uhitaji wa umeme utakuwa kila siku lazima uwepo.
Ndio.
Sio tunaelewana?
Ndio.
Kwa hiyo hapo sasa Ausia na Mulua Turufu nadhani mmenielewa, lakini kuna maeneo mengine ambayo hatujaweza kufika kama Hachu mfano. Hachu ni takriban kilomita 10 kutoka mahali ambapo line ya umeme ipo.
Mm.
Na si kana kwamba Hachu hatupendi kufika. Tutafika, na mipango ya kuifikia Hachu iko vizuri tu.
Ndio.
Na hata kwenye bunge la juzi ambalo limeisha juzi, Hachu na yenyewe imezungumziwa. Kwa hiyo kuna mipango inaandaliwa na tutafika Hachu.